Apo wapulika. Twabanyonyofya. Kwa tunawaombeni sana, nendeni tukahamasishane huko majumbani. Kama una watoto waliofikia umri wa kupiga kura, tarehe 29 asiwepo mtu wa kubaki nyumbani. Tunataka kura nyingi za heshima na za kishindo. Oktoba, twendeni tukahamasike, tukapige kura, asiwepo wa kubaki nyumbani.
Amina.
Si mnasikia huko kwenye mitandao? Si mnasikia namna wanavyopiga kelele kwamba Oktoba hakuna kwenda kupiga kura? Sasa tunataka tuende tukawathibitishie kwamba Watanzania tumeamka na tuko tayari kwenda kupiga kura Oktoba 29 bila kujali wamitandaoni wanasemaje. Piga kelele basi. Achaneni na hizo stori za mitandaoni. Leo niko hapa na nyinyi Wanasange, tuambiane ukweli. Wengi wao wanaopiga kelele kutuhamasisha kwamba Oktoba tusiende kupiga kura, wengi wao wana uraia wa nchi mbili, na wengine wa familia zao haziko hapa nchini, watoto wao na wake zao hawako hapa nchini. Kikinuka kikizanda, wao wanakuwa kukimbilia. Vipi mimi na wewe Mwanasange tunakuwa kwenda? Amani yetu ni dhamana yetu, na kinachoweza kusababisha amani yetu na nchi yetu ikabaki kwenye utulivu ni Oktoba kwenda kupiga kura za ndio kwa Chama cha Mapinduzi. Piga kelele basi. Na kwa hapa hatutahitaji kura za Chama cha Mapinduzi pekee. Tuna majirani zetu wengine ambao hawana vyama, hao nao tunahitaji kura zao za ndio. Lakini kuna wengine wako kwenye vyama vingine, hao pia tunahitaji kura zao za ndio. Twendeni tukawashawishi ili Oktoba waamke kwenda kutupigia kura Chama cha Mapinduzi. Piga kelele basi. Lakini nimekuja hapa nataka kumwombea kura kaka yangu Hakika. Nataka Wanasange mnithibitishie. Kwa bahati nzuri Hakika ni mchapakazi na nyinyi wote ni mashahidi. Mmefanya naye kazi kwenye chama, lakini sasa hivi amepata nafasi ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi ili awe diwani wa kata hii ya Sange. Nataka Wanasange mnithibitishie. Ni wangapi wanasema Oktoba 29 watampigia kura Hakika kama jina lake lilivyo, ili awe diwani wa kata hii ya Sange, atuletee maendeleo mengi ya kujana kushindilia? Nyanyua mikono namna hii mimi niwaone. Hizo ni nyingi, lakini tukawahamasishe na zile za nyumbani. Lakini mtu wa pili ni kaka yangu Godfrey Msongwe Kasekenya, mchapakazi, mtu wa watu, kazi amezifanya. Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Tumpe haki kwa kazi alizozifanya ndani ya jimbo letu la Ileje. Lakini Wanasange, nataka mnithibitishie, ni wangapi wanasema Oktoba 29 watampigia kura za heshima na za kishindo ili awe mbunge wa jimbo hili la Ileje? Nyanyua mikono namna hii mimi niwaone. Lakini mtu wa tatu ni mama yetu kipenzi, Daktari Samia Suluhu Hassan, mama mchapakazi mwenye mapenzi ya dhati kwa Watanzania, mama asiye na muda wa kupumzika, mama anapiga kazi kweli kweli kwa sababu ya mapenzi alionayo kwa Watanzania. Na kwa bahati nzuri uwajibikaji wake tumeuona. Ndani ya miaka 4 tumempima uwezo wake alionao. Ana uwezo mkubwa wa kiuongozi, lakini kubwa zaidi ameongeza thamani ya wanawake. Wanawake we! Na sasa hivi kwa habari ya mfume dume ndo kuisha habari yake. Mama katuonyesha njia. Tunatembea kifua mbele, wa baba mkae kwa kutulia. Tuambie wazi kabisa, na 2030 msishangae tukileta mwanamke mwingine. Si tumeona faida ya kuwa na mama kwenye nafasi jamani? Wakati wa Biblia inasema baba ni kichwa, mama ni moyo. Mama ametuonyesha njia. Thamani ya mwanamke wa Kitanzania na mwanamke wa Kiafrika sasa hivi umeongezeka.
Kishindo. Yako mambo mengi ambayo mama ameahidi kwenye siku zake 100 za mwanzo, na haya nitayasema. Jambo la kwanza, mama amesema kwenye siku zake 100 za mwanzo atahakikisha matibabu yatakuwa ni bure kwa wazee, watoto na watu wenye ulemavu. Atahakikisha wazee, watoto na watu wenye ulemavu wanapewa bima za afya bure ambazo zitagharamiwa na serikali. Makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Jambo la pili, mama amesema tukimpa nafasi ndani ya siku 100 za mwanzo atahakikisha matibabu ni bure kwa wagonjwa wa saratani, sukari na wagonjwa wa figo. Piga kelele kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Wote tunajua adha ambazo watu wamekuwa wakikutana nazo waliokumbwa na magonjwa ya figo, magonjwa ya sukari na magonjwa ya saratani. Tukisema saratani hapa tunamaanisha kansa. Mgonjwa wa figo ili atibiwe kwa wiki anatakiwa kusafishwa kama mara tatu. Gharama zake hazipungui chini, sio chini ya 750,000. Ni mwananchi gani wa Sange anaweza kumudu gharama hizo? Watu wengi wanakufa kwa sababu ya kukosa fedha za matibabu, kwa sababu ya kushindwa kumudu gharama za matibabu. Lakini mama amesema kwenye zamu hii matibabu yatakuwa ni bure. Piga kelele kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini mama kwa kutambua kwamba afya ni kipaumbele namba 1 kwenye hili taifa, ili maendeleo yoyote yapatikane ni lazima tuwe na watu wenye afya. Piga kelele kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mama amekwenda mbali zaidi, amesema kwenye siku zake 100 za mwanzo atashusha bilioni 200 kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, wajasiriamali, machinga, wote wanaofanya biashara ndogo ndogo. Bilioni 200 zitashushwa huku chini ili kila mmoja aweze kunufaika nazo, na fedha hizo ni nje ya zile 10% ambazo zinatolewa kwenye kila halmashauri kwa watu walemavu, wanawake na vijana. Hizo zitakuwa ni nje na hizo fedha. Piga kelele kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini mama amezungumza mengi sana. Ameahidi kutoa ajira ndani ya siku 100 za mwanzo. Zaidi ya watumishi kwenye kada ya afya na elimu 12,000 wataajiriwa. Sasa tuna sababu gani ya kumnyima kula Oktoba 29? Nataka mnihakikishie. Ni wangapi wanasema Oktoba 29 watakwenda kumpigia Daktari Samia Suluhu Hassan ili awe rais wa kwanza mwanamke katika taifa letu la Tanzania? Nyanyua mkono namna hii mimi niwaone. Imeenda hii. Imeenda hii. Sange, piga kelele.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.